Karibu tena Wabasi Electronics. Kama nilivyoahidi leo nitawafundisha jinsi ya kuseti simu yako isiwe nzito, pia isiwe inamaliza MB haraka. Kwa kupitia simu hii tutajifunza kufanya hivyo kwenye simu zingine. Unaingia kwenye setting ya simu, kisha unaenda kwenye kipengele cha application na unafungua zile application zote zilizopo ndani ya simu. Wakati wa kufungua unachagua application mojawapo. Hizi ni idadi ya application zilizopo kwenye simu yangu. Kupitia hizi application unaona kuna application zinaonyesha size mbalimbali za application. Hizi size ndo zinakuwa zinajaza storage ya simu, lakini application matumizi yake pia huwa yanafanya MB ziishe haraka, hata chaji pia kuisha haraka. Katika idadi ya hizi application nitachagua mojawapo kwa ajili ya kuelekeza. Nina application nyingi, nitachagua zile application ambazo sio system application. Ya mfano, naweza nikachagua mojawapo kati ya hizi application unazoziona ambazo nilizidownload mimi, kama hii CamScanner ni application niliyo download. Ukifungua utaona hii sehemu na utachagua sehemu ya storage and cache ambayo ndio kwa ajili ya nafasi ya simu. Kuna sehemu ya mobile data usage kwa ajili ya MB na sehemu ya app battery usage, sehemu ya matumizi ya charge. Unaanza na kwenye storage, utaona hii sehemu imeandikwa clear cache, nyingine clear storage. Hii ya clear storage inamaanisha ni zile user data za application, na clear cache ni yale matumizi ambayo unayafanya wakati unafungua data. So unachokifanya una clear cache, user data unaachana nazo kwa sababu ni setting ya simu. So unarudi back, unaenda kwenye kipengele kingine cha mobile data usage. Hiki pia unaenda katika eneo la matumizi, unaona imetumia MB ngapi ikiwa background. So unaifunga hiyo background isitumie data ikiwa wewe hutumii application. Unarudi pia unaenda na kwenye kipengele cha battery usage. Huku pia unafungua na unafunga hiyo allow background usage. Kwa namna hiyo unakuwa umeifanya simu yako au application zako kwenye simu zisitumie data kipindi wewe hautumii, au zisitumie MB kipindi wewe unakuwa unatumia application zingine. Lakini pia umeifanya isitumie battery kipindi wewe unakuwa haujaifungua hiyo application. Pia vile vile zisijae storage kipindi kile ambacho unakuwa hauitumii. Unafanya hivyo kwenye application zile ambazo hazina umuhimu wa kupata notification. Lakini unapofanya kitendo hiki, chukua tahadhari kwenye zile application zako muhimu ambazo zinafanya kazi background, kama vile TikTok, labda huwa unaingia live, au WhatsApp, huenda una magrupu ya biashara unaendesha. Kupitia hizo application za WhatsApp unaweza usifunge hiyo background usage, lakini zingine za burudani kama Facebook na kadhalika unaweza ukafunga. Sasa kwenye WhatsApp labda unachoweza kufanya ni ku clear cache ili kufanya simu muda wote imejirefresh. WhatsApp ni kwamba unaweza ukafanya setting ndani ya WhatsApp. Sio lazima u clear cache kule, labda ufanyeje au clear data. Unafanya setting ndani ya WhatsApp. Unaingia kwenye application yako ya WhatsApp, kisha unakuja katika setting ya WhatsApp. Unagusa vidoti vitatu, unakuja kwenye setting ya WhatsApp namna hii. Unatafuta sehemu wameandika storage and data kama hii hapa. Unagusa storage and data, unakuja kwenye ile neno limeandika media auto downloader. Media auto downloader inamaanisha zile media zijidownload zenyewe, ambazo media hizo ni kama vile document, picha pamoja na video na audio. So unachokifanya, unaona hili neno limeandika when using mobile data. Yaani ukiwa unatumia data kawaida, nini kijidownload huwa zinawekwa tiki humu. Unakuta kwenye photos zimeweka tiki, kwenye audio, kwenye video, kwenye document. Hii inamaanisha ukiwa umeweka simu hata kama ni mezani, taarifa zikiingia, hivi vitu vitajidownload vyenyewe bila wewe kuamua. So unachotakiwa kufanya ni kutoa tiki. Unatoa vibaki wazi.
Unaweka okay. Unakuja tena when connected on wifi, hapa pia unagusa. Kama imewekwa vibox, angalia simu yako kama inamaliza bando, utakuta hivi vibox viko wazi. Sasa kuna mwingine anaweza akatuma video hata sita kwenye group zinajidownload bila ridhaa yako. So unachokifanya unatoa tiki sehemu zote, unaweka okay. Na hii when roaming, hii mara nyingi inakuwaga ni no media, kwa sababu watu wengi naona simu zetu hazikai katika upande wa roaming. Kwa hiyo hizi ni setting ambazo utakuwa umezifanya kwenye WhatsApp yako. Baada ya kufanya hivi, ukirudi katika grupu la WhatsApp yako, ya mfano ukafungua grupu hili, utaona zile picha hazijajidownload. Kama hii picha iliyotumwa hapa haijajidownload. Kwa nikitaka nione hiki alichokituma huyo mtu, nagusa hili neno, hii alama ya download hivi. Sasa inajidownload ile picha. So ninaweza nikaview, nikaona ni nini kimetumwa, nikaamua kwamba hii picha inifai, nikaifuta au nikaiacha. Lakini picha zingine utakuta zimekaa hivyo hivyo. Mfano huyu, si mnaona wenyewe ametuma picha mbili, picha mbili tofauti za kitu kimoja. Kwa hiyo ile ambayo huja download unakuwa umesave hizi tuseme MB ni KB 37. Lakini pia mtu anaweza akawa ametuma ni video, hiyo pia inaweza ikawa ina save. Mfano umeingia kwenye group umekuta kuna video hii ni MB 2, lakini unakuta sehemu zingine inaweza ikawa ni MB nyingi zaidi. Mtu mwingine anaweza akatuma karibia video yenye MB zaidi hata ya 50 inajidownload bila ridhaa yako. So unafanya setting ya namna hiyo. Asante sana kwa kunisikiliza. Naitwa Wabasi Electronics. Usikose kufuatilia video zingine, zipo nyingi kwenye YouTube, kwenye mitandao mingi ya kijamii. Fuatilia ujifunze vitu mbalimbali. Kujifunza ni bure. Ukiwa na swali uliza bure. Kama una maoni au comment, unaweza ukacomment pale bure kabisa. Karibuni sana jamani, nawatakia siku njema.